Audio Jungle. Audio Jungle.
Oh, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ya kwamba mko salama na mnaendelea vizuri. Ya, nimekuja kurekodi video hapa leo just at least niwaonyeshe hali nzuri ya DRC. You know, DRC is very beautiful. Kwa hiyo tazama mazingira hapo, hayo ndio mazingira halisi ya nchi na tunaendelea vizuri bila shaka. Do you see? And personally I love nature so much. Kwa hiyo mimi ni mtu nataka sana nature, yani nataka sana kukaa sehemu kama hizi hivi. Sehemu nzuri nzuri kama hizi, yani ambazo ziko original. So I like it so much. Kwa hiyo hapa ndo DRC, hapa ndo nyumbani na huko ndo wamama wanaendaga mashambani huko, very far from this place. Na huko ndo mahali ambapo pia waga tunafanya maombi. Yeah. Ni kubwa mno. It's a very great place. It's a very nice place. And unaenda upande wa unashuka mpaka sehemu za huko chini. Yeah, bado hapo ndo unafika sasa sehemu ambapo waga tunafanyia maombi huko. You pray until you see Holy Spirit coming. Okay. Thank you very much, my dear brothers and sisters. I love you and I love you so much. Today, I just come to reply to some of your questions. Nimepata maswali mengi sana na ambayo nimerekodi baadhi ya maswali. Nafikiri karibia yote, sababu kuna mengine maswali yanaingiliana yanaingiliana, haya yanaingia huku, haya yanaingia huku. Kwa hiyo I just come today to reply all questions ambazo nimeweza kupata katika ile fundisho la wahubiri wanawake. Kwa hiyo naomba muwe makini sana katika kunisikiliza ili kwamba majibu yako au maswali yako yakaweze kupata majibu katika siku ya leo. Asanteni sana na karibuni sana, karibuni sana tena sana katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nataka kwanza nisome maswali ambayo nimeyapata na I promise you nitayajibu kulingana na maandiko. Yeah. Swali la kwanza lilikuwa hivi, naanza kusoma maswali. Hivi kushuhudia mitaani neno la Mungu mimi mwanamke ni dhambi? Oh. Hivi kushuhudia mitaani neno la Mungu mimi mwanamke ni dhambi? Yaani huyu anauliza kama mwanamke kushuhudia neno la Mungu mitaani, je, ni dhambi? Very good, very nice, very nice question. Swali la pili hapa ambalo nimesajili kwenye karatasi yangu ni kwamba kutoa ushuhuda wa maono kanisani kwa mwanamke ni kosa? Yaani mwanamke amepata ushuhuda alafu anataka aenda utoe kanisani, je, ni kosa? Swali nzuri sana. Kuna swali lingine hapa, nimekuta wababa wanatenda dhambi, hawajui neno, siwezi kuwasaidia. Swali lingine hapa, yani huyu anakuta akina baba, yani wanaume wanatenda dhambi sababu hawajui neno. Je, hawezi kuwasaidia yeye kama mwanamke? Very good. Kuna swali lingine hapa, mke wa mchungaji anaruhusiwa kutoa neno mbele ya kanisa na kukaa mbele ya kanisa? Ya mama mchungaji. Mama mchungaji anaruhusiwa kutoa neno mbele ya kanisa na kukaa mbele ya kanisa, mama mchungaji? Good question. Swali lingine hapa, mwanamke aliyepewa maono na Yesu mwenyewe, huyo anakuwa upande gani? Na hayo maono anayatoa wapi kama si kanisani? Mtu anaambiwa kaliambie kanisa, afanyeje? Na kama ni dhambi, kwa nini Yesu anawatumia asiwatwae tu hao wanaume? Swali nzuri sana. Nafikiri hayo ni baadhi ya maswali ambayo nimepata, na sasa nitayajibu hayo maswali kulingana na neno, kulingana na neno la Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani najiuliza wakati mmoja kama nikae hapa, Nafikiri hapa pia ni pazuri hapa, Kama nikae hapa, lakini sauti kweli inafika vizuri huko. Nikikaa hapa si kama niko mbali kidogo. Okay, no, wacha nisogee. Wacha nisogee nikakae hapa hivi. Yeah, nafikiri hapa ni nzuri zaidi. Yes. Naam, nilikuwa nikisema kwamba haya maswali sasa nataka kuyajibu kulingana na neno. Kwa hiyo naomba uwe makini ndugu yangu, uwe makini dada yangu katika kusikiliza majibu haya ambayo tutatoa kwa haya maswali yote ambayo wandugu na wapendwa wameyauliza. Unajua sisi tunachukua kwa thamani sana swali lolote likiwa kuhusu uzima wa milele. Na mtu yoyote akiingia katika masuala ya neno, hapo anatugusa katika roho zetu. Na hatuwezi kulichukulia kwa uzembe swali lolote ambalo linahusiana na neno. Kwa nini? Kwa sababu linakuja moja kwa moja, linahusika na uzima wako wa milele. That's the reason why we have to take it very seriously. Yani very seriously, and do all our best to reply it according to the word of God, not according to my thought or my own understanding, but according to the word of God. Kwa hiyo nasema karibuni sana mkasikilize haya majibu kulingana na neno la Mungu. Na Bwana awabariki sana. Na ninachoomba ndugu zangu wapendwa ni kwamba tunahitaji dunia mzima ikasikie haya maneno. Kwa hiyo do all your best to share this video, to share this word of God. Just go into my account and share it. Ukitaka kudownload, I allow you to do it. Yaani wakikuomba copyright, wewe useme tu mwenye hii video anaitwa Langi Stany ameshatupa copyright ya video zake zote. Hey, wenda YouTube watakuuliza copyright, copyright, watumie sasa hii video hii ya kwamba mimi nimepana copyright automatically. Video zangu zote nimepana copyright. Sababu walinisumbuaga na mimi hao. Hey, copyright, copyright, mpaka nikavuta baadhi ya video ambazo nilikuwa nimeweka za wanamuziki. Kwa hiyo mimi sasa nawapa ya kwangu hii automatically, mkaiweke huko. Sawa jamani, download, I don't care, download it, put it on your account, no problem. Sawa jamani, na share it, share this video wherever you can. Sababu sisi haja yetu ni kwamba injili ifike popote. Kwa hiyo hatuna haja sana sana ya mambo ya copyright nini nini. Kama utaiweka kwenye account yako, just put it. Kama uta download it, just download it. Kama utafanya lolote lile, fanya. I give you that authorization. Asanteni. Sasa tuanze kwenye swali la kwanza. Wacha nikasogelee kamera vizuri hapa. Shalom. Nawapenda mnajua. I love you so much my brothers. Sasa tuanze kwenye swali la kwanza ambalo mpendwa ameuliza. Nimeona nisitaje majina ya watu sababu sio ungwana sana. Swali la kwanza limekuwa hivi: kushuhudia mitaani neno la Mungu, mimi mwanamke, ni dhambi? Yaani mwanamke kwenda anashuhudia neno la Mungu mitaani ni dhambi? Hallelujah, glory to God. Maswali na majibu. Sasa sikiliza vizuri hapa. Inategemea unashuhudia kwa staili gani. Narudilia, naanza kujibu hili swali. Wewe mwanamke kwenda kushuhudia mitaani, inategemea unashuhudia hilo neno mitaani kwa staili gani, sababu hata uinjilisti pia ni kazi ya kushuhudia neno mitaani. Sasa lazima ujue kwamba nilisema mwanamke hana nafasi katika zile huduma tano, sawa? Na Biblia imesema vizuri, imesema kanisani, kanisani. Lakini pia kanisani ni wapi? Ndio hapo kuna shida. Nataka nitoe ufafanuzi tosha hapa. Mwanamke kushuhudia neno mitaani ni kosa au sio kosa? Swali jibu ni hili. Inategemea unashuhudia namna gani, unashuhudia kwa staili gani. Ukiangalia maandiko ambayo tutasoma hapa katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Tutasoma pia katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Alafu tutamalizia katika Mwanzo 3:16. Katika haya maandiko yote Biblia inasisitiza kwamba mwanamke asisalishe, kusalisha. Wacha kwanza tukasome. Fungua kwanza Biblia yako hapo pamoja na mimi. Sasa ninapokuwa nikijibu maswali yako, lazima na wewe sasa uwe na Biblia, sababu usipokuwa ukifungua Biblia yako utafikiri huenda mengine ninajifanyia tu mimi mwenyewe, huenda mengine natoa tu akilini mwangu wakati huku nikisoma neno. Kwa hiyo ndio maana waga tunaambia watu ya kwamba huu sio wakati wa kanisa Katoliki kufinya watu wasisome Biblia. Hapana, kila mtu ana haki ya kusoma Biblia. Fungua katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Tusome hapo eh? Inasema hivi Biblia yangu. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Wanaume wasalishe kila mahali. Maana yake nini?
Pakiwepo ibada, anayestahili kusalisha sio mwanamke, ni mwanaume. Sasa kushuhudia mitaani nimesema inategemea kivipi. Kwa mfano, unapita barabarani unakuta watu wanabishana kwa ajili ya neno au wanazungumza kwa ajili ya neno, na wewe pia unaingia hapo, unaweza kuambia hapana, sio hivyo, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Hiyo haina shida. Lakini ukikaa kwako nyumbani unajiandaa, unaweka na vesi za Biblia ya kwamba hivi naenda kuhubiri kwenye mtaa fulani. Unafika pale unaita watu, njooni leo tutasoma hivi, mimi ndio mhubiri hapa, ibada linaanza. Hiyo hapana, sababu hapo unaanza kusalisha. Hapo sasa umeanza kufanya nini? Kusalisha, sababu umeanza ibada. Umenielewa vizuri hapo? Ndio maana nimesema mwanzo kwamba inategemea unashuhudia kwa staili gani. Kama ni kwa staili hiyo ya kufika mtaani unaambia watu njoni, leo tunahubiri Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye Mungu. Hakuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu Kristo, na sisi sote tuko huru. Hey, jamani, Yesu amekuja kwa ajili yetu. Sema amen. Mimi nimetumwa na Bwana. Obandi mabe. Ser nanga wana obandi mabe. Siko wana eza bien te. Bokanga. Siko nazosola na lingala. Hapo umeanza vibaya. Hapo ni vibaya. Huko sio kushuhudia neno mitaani tena. Huko ni kuhubiri sasa. Sasa ukianza moja kwa moja inakuwa kanisa, sababu kanisa sio mpaka jengoni tu. Hapana. Kanisa ni pale mnapokutana watu wawili watatu na mmoja anasalisha. Basi kanisa hilo. Yaani kanisa ni swala tu la mmoja asimame hapa na mwingine mmoja pale, mimi naanza kukusalisha wewe. Basi hilo linageuka kanisa. Kwa hiyo kanisa usiweke tu imagine kwamba mpaka jengo. Hapana, sio hivyo mpaka jengoni tu. Si wainjilisti tunapiga, wainjilisti wanapiga mitaani mitaani. Hey, ni kanisa moja kwa moja limeanza. Kwa hiyo mwanamke huwezi ukasalishe. Lakini unaweza ukashuhudia mtu neno mitaani, unatembea zako, unakutana na mtu ambaye hajui verse fulani, unamsaidia, unamwambia hapana, neno limesema sema hivi hivi na hapa maana yake hivi hivi, alafu unaendelea na zako safari. Sawa. Mnakutana watu wawili watatu, mnasaidiana kwenye neno, sawa. Lakini ikiwa swala lolote la kusalisha, wewe unasimama mbele ya jukwaa, unaanza kuhubiri watu, umati. Hapo ni kanisa, hapo ibada limeanza, na hapo hapana, neno limekataa. Can you say amen to this? Hapo ndo neno limekataa, sababu hapo umekuwa na mamlaka juu ya wale watu, na mwanamke hapashwi hivyo. Tusome katika Timotheo wa kwanza sura ya 2 hiyo hiyo na mstari wake wa 12. Sikiliza inasema hapa, Biblia inasema hivi hapa, sikiliza vizuri, nasogea kwenye kamera. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Sababu ukishakaa hivyo, maana yake sasa unatawala. Umekuwa sasa mama mtawala, unaanza unasimamia, sababu kila mhubiri ni mtawala. Si unaona? Kwa hiyo inategemea na namna gani unayoshuhudia neno mitaani, kama vile unavyoshuhudia neno kwako nyumbani, sababu mchungaji wa watoto si ni mama, si unajua sote hivyo. Kwa hiyo mama lazima alee watoto kwa neno la Mungu. Ehe. Nyumbani ni mama anasomea watoto vesi, ni mama anafundisha watoto, ni mama anahubiri watoto nyumbani kwake, watoto wako. Hapo haina shida. Sawa. Hata mwalimu wa Sunday school, kuna wengine wanawekwa hata wanawake, hiyo haina shida. Mimi kanisani kwetu tunaweka mwanamke pale Sunday school, wale watoto wa ile darasa la kwanza. Sunday school wa darasa la kwanza, wale watoto wa kunyamba nyamba nini nini, ni mama pale anaambia hapana, sababu mama anajua gisa kudili na watoto. Kwa hiyo hapo lazima uweke mwanamke. Lakini ikiwa ibadani eti mama aanze kusalisha, hapana. Hapana, hapana, tena hapana. Hiyo nimekataa. Yaani mitaani huko inategemea unashuhudia kwa staili gani. Ni kazi ya kila Mkristo kushuhudia kila mtu neno. Sawa. Kwa hiyo ni kazi ya kila mwanamke au mwanaume kushuhudia kila mtu neno, lakini sio kusalisha ibadani. Na sijui kama mnanielewa vizuri. Yaani kile kitendo cha wewe kusimama, kusimamia ibada, kuanza kusalisha, hiyo ndo kosa. Lakini kile kitendo cha wewe kukaa unashuhudia mtu neno, hapana bwana, au mnakaa wewe na mwanaume mnabishana, mnaongea kuhusu neno, hiyo haina shida. Lakini kisha kuwa kuanza kusalisha ibadani, yani wewe ndo una authority, you speak and no one can reply except to say only amen.
In that case unaanza kwenda vibaya, lakini unaweza ukamshuhudia mtu yoyote neno, sababu ukifanya hivyo umeshakuwa na mamlaka. Na Mwanzo 3:16 inasema hivi, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3:16, anasoma Biblia yangu hapo. Hili ni swala la mamlaka tu. Biblia yangu inasema hivi: akamwambia mwanamke, hakika mtakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa uchungu utazaa watoto, na tamaa yako itakuwa kwa mume wako, naye atakutawala. Ndio maana mwanamke hana ruksa ya kutawala mwanaume. Hapana, hapana, hapana. Mwanamke asitawale mwanaume. Hii ndio Agano Jipya. Asanteni sana. Nafikiri nimejibu swali hilo la kwanza. Sasa niruhusu niende kwenye swali la pili. Swali la pili ni hivi: kutoa ushuhuda wa maono kanisani kwa mwanamke ni makosa? Okay, tuna hizi kesi hizi nyingi sana za wanawake ambao Mungu amewachukua na akawaonyesha maono. Sasa huyu ndugu yangu anauliza, kutoa ushuhuda wa maono kanisani kwa mwanamke ni makosa? Najibu hili swali kimaandiko. Kiujumla, kutoa ushuhuda kanisani sio makosa, lakini tu ni kwamba utoe tu ushuhuda basi. Kutoa ushuhuda kanisani sio kosa, sawa? Au kuita watu unatoa ushuhuda sio kosa. Hapo wewe hujawa mhubiri? Hapana. Unatoa ushuhuda uliopewa ukashuhudie watu na Mungu. Haukukaa chini kuanza kuandaa vesi, haukupata inspiration kutoka above ya kwamba nenda ukahubiri pale kuhusu uzinzi. Hapana. Wewe tu ni ushuhuda uliouona Mungu akakwambia nenda ukaunene. Kuutoa kanisani sio kosa, sababu hutatoa kanisani mwenyewe, utakuwa chini ya uongozi wa mchungaji wa kanisa. Sawa jamani? Niwape mfano mmoja katika kitabu cha Mathayo. Mathayo, fungua pamoja na mimi. Nimesema nitasoma maandiko na mimi waga napenda sana kusoma maandiko. Mathayo sura ya 4 mstari wake wa kwanza na kushuka. Hapo utapata habari za Maria Magdalena, au nipasome haraka haraka tu. Kisha Yesu alipandishwa Mathayo 28, I'm sorry. Yeah, Mathayo 28, yeah. Mathayo 28 na mstari wake wa kwanza. Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza na Jumaa, Mariamu Magdalena, Maria yule wa pili, walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa muogopa wale walinzi, na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda wapi? Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya nimekwisha waambia. Amen. Kwa hiyo hawa ni watu waliotumwa, ni wanawake. Nachukua tu vesi za wanawake, sababu hapa swali ni kuhusu wanawake. Hawa ni wanawake ambao walitumwa waende wakashuhudie, wakawaambie watu habari, na walitumwa na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana ni Bwana mwenyewe. Nafikiri mnajua hilo. Malaika wako tofauti. Kuna aina karibia 8 za malaika, na hizo aina, kila aina ina malaika mamilioni. Lakini ukisikia mahali kunasema malaika wa Bwana, the angel of God, the angel of Lord, it's Lord himself. Okay, hapa acha tusiende mambo ya malaika. Okay, kifupi tusiingie mambo ya ministry, angel ministry. Ai, ni ministry kubwa, ni mambo mengi katika mambo ya masuala wa malaika. Ni mambo mengi sana. Mimi binafsi hapa malaika amewahi kunibeba kwenye mgongo. Au niwape kashuhuda kadogo tu jinsi nilivyobebwa kwenye mgongo na malaika. Okay, let me just take some 2 or 3, 4, 5 or 10 minutes. Ilikuwa siku ya ibada. Na siku ya ibada mimi ndo nilikuwa mimbarini kuhubiri neno.
Sasa wakati natoka ibadani naenda kwangu nyumbani, unajua kuna mahali kuna mto mmoja hivi, mto mkubwa, nikakuta ule mto unajaa. Yaani mtoni umejaa kabisa maji. Na mimi sasa zinaelekea za mimi kuanza kuhubiri. Nikasema my God, nitafanya vipi? Saa za kuhubiri zimeisha na ndo mto huo umejaa, siwezi pita, nitafanyaje? Hesabu zikaniishia. Na kanisani kule watu wameisha jaa, watu mamia wananisubiri, na mimi huku mto umejaa sipiti. Akili zikaniishia kichwani. Nikasema nitafanyaje? Simu sina, nitafanyaje? Watu wataelewaje? Niko katika hayo maswali, nikaona kijana mmoja anakuja. Kwa muonekano ni kijana tu, ni mtu tu, hana mabawa, hana chochote. It's just a good boy, a very handsome boy. Yeah, akafika akaniambia, mzee, si unawahi kanisani wewe, si njoo utahubiri leo? Nikasema, hey, sasa ulijuaje? Akasema, haina shida, najua mtoni unakusumbua, njoo nikubebe kwenye mgongo nikupitisha kwenye mto alafu uende kanisani. Nikamwambia ule kijana, nikasema, wewe utaweza kunibeba mimi? Kwani unioni vizuri? Mimi jito bwana, unibebe kwenye huu mto ambao umejaa hivi, my friend, utaweza kweli? Akajibu akasema, mzee, mbona unakawa? Panda kwenye mgongo nikubebe. Hivyo hivyo alikuwa ananiita mzee, hivyo hivyo. Mimi nikamwambia, sasa kijana, sasa rafiki yangu, hutaweza. Akasema, sasa mzee, mbona unaendelea kukawa? Panda kwenye mgongo nikubebe. Akawa kama anatomboka. Kwa hiyo nikasema, huyu jamaa anang'ang'ana, wacha nipande. Akakaa kabisa na mimi nikapanda kwenye mgongo. My friend, akapita katika yale maji yamejaa, mto umejaa, tena mto mkubwa. Akapita katika yale maji mpaka upande wa pili akanishusha. Baadaye akaniambia, haya mzee, nenda salama, wahi kanisani, wahi kanisani, usichelewe, wahi kanisani. Alafu na mimi nikawa kama ninaenda. Sasa nilipofika mbele kidogo, nikawa kama vile akili zimefunguka vile. Nikasema, lakini huyu aliyenibeba hapa ni nani? Nikashangaa. Nikajiuliza, huyu aliyenibeba hapa ni nani? Mbona simjui? Ikabidi nirudi. Nikarudi tena mpaka kwenye mto. Sasa pale palikuwa wanawake pale aliponibeba. Nikauliza wale wanawake hivi, huyu kijana aliyenishusha hapa, huyu aliyenibeba kwenye mto hapa mgongoni, ameenda wapi? Wale mama wakanijibu, hapana, hakuna mtu aliyekushusha hapa. Na wakati niliposhuka pale, wale mama walikuwa pale wanafua nguo zao, na nilikuwa ninawaona kabisa wako pale. Kwa hiyo nikafikiri huenda wanatuona. Wale mama wakasema, kwanza wewe mwenyewe hatujakuona hapa, na wala hakuna mtu aliyekubeba kwenye mgongoni, na hakuna mtu aliyepita kwenye haya maji, na hatujaona huyo kijana, na wewe mwenyewe hatujakuona. Nikashangaa. Yaani hapo ndo nilishangaa. Nikasema, mama unasemaje? Haujaniona hapa? Mimi nimepita hapa kwenye maji na kijana mmoja na akaniacha hapa. Ule mama akasema, wao mama walikuwa karibia wanne pale, wote wakasema unadanganya, hatujakuona na hatujaona huyo kijana na hatukuona jinsi ulipita kwenye maji. Nikasema sasa mama, mbona huelewi? Nilipita hapa kwenye haya maji, alinibeba kwenye mgongo. Ule mama wakakataa, wakasema hapana, hapana, unadanganya, haujabebwa kwenye mgongo hapa. Sasa nikatoka pale kupanda tena, niko nakuja sasa najiuliza ule mtu alikuwa nani? Ndio nikasikia sauti inaniambia, Bwana alikutumia malaika ili uwahi kanisani. Kwa hiyo usijiulize mengi, uwahi kanisani, wanakusubiri. Ndo nikawahi mpaka nikafika ibadani, nikahubiri, nikamaliza. Na hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. Mara ya pili tena malaika mwingine alikuja akaniwekea pumzi kwenye pikipiki yangu. Tena siku nyingine kama hiyo hiyo, naenda kanisani, nimeshavaa, nataka nipande kwenye pikipiki, kukuta pumzi ya mbele hamna pumzi, pikipiki pumzi imeisha. My God. Na mimi ndio niko ibadani. Nikasema sasa nani atahubiri? Sijapigia mtu simu. Mimi zaidi ya watu 500 wako ibadani. Sasa nitachelewa hapa, nitafanyaje? Kumbe ni mtoto wangu alichukua kasindano kamfyagio akaingiza pale kwenye nani, kwenye valve pale, pss, pumzi yote ikatoka. Anatoa kale kanani, kumbe taili tena hamna pumzi. Kwa hiyo mimi kupanda hivi kukuta hamna pumzi, na kwangu na kanisani ni mbali kidogo. Sasa nikasema what will I do? Niko hapo tu najiuliza maswali, nikaona tena mtu anafanana na ule kijana, lakini pia tena nisikumbuke alinibeba kwenye mgongo tena. Akafika pale akaniuliza, mzee, pikipiki inakusumbua? Nikasema bwana, watoto wameharibu bwana. Sasa kwenda kanisani zimeenea. Sasa nataka nipande pikipiki nakuta pumzi ya mbele hakuna bwana. Ndio hivi nashangaa. Sasa nilipomaliza kuongea mimi nikatoka nyumbani nikaenda ndani ya nyumba nikaacha pikipiki. Akasema hivi yule kijana, mzee, subiri niweke pumzi. Yaani sasa uwezo ukaweke pumzi kwa kinywa. Sawa, ila yeye aligusa tu.
Baadaye akalalamika, sasa nilikuwa ndani ya nyumba, akasema mzee njoo, pumzi ishajaa. Mimi ninavyokuja na yeye akatoka kwenye tairi akapotea. Sasa kufika kwenye tairi kuangalia kweli tairi limejaa pumzi. Nikasema huyu mtu aliweka pumzi, eska alikuwa na pump, yani ile ya wakasema eti hana pump. Sasa alijaza vipi hii pumzi kwenye ile tairi la mbele? Alijaza na kinwa? Wakasema hapana. Sasa alijaza kimiujiza gani tairi hili? Hiyo ikanisumbua kichwani. Ni baadaye tena ndo nikaja kujua yeye ndo yule yule malaika. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana ameweka malaika wengi sana kwa ajili tu ya kutusaidia hivyo hivyo. Yeah, nilisema sitaongea kuhusu malaika. Kwa hiyo nimetaka tu niwape hizo shuhuda ngapi ngapi mbili, muone jinsi gani malaika wa Bwana wanavyotupigania na kutushindia katika mambo mengi sana. Na tangu nilipowekewa hiyo pumzi kwenye hiyo pikipiki, hiyo tairi haikutoboka, hiyo pumzi haikuisha mpaka leo. Hiyo pumzi iko ndani ya hiyo pikipiki mpaka leo, wala haikutoboka wala haijaisha wala yani mpaka leo iko imo. Na ni siku nyingi sana tangu aniwekee hiyo pumzi, haikosi hata miaka 3 hivi. Na imo mpaka pikipiki ikaharibika, nikaiweka ndani ya nyumba. Na tairi lile lile na pumzi ile ile mpaka hivi iko ndani ya nyumba na pumzi ile ile iliyowekwa na malaika. Sijui yule malaika aliweka pumzi kivipi, sijui mpaka leo sijawahi kuelewa. Hallelujah, glory to God. Swali la pili ni hilo nilikuwa nikionyesha hapo. Kwa hiyo malaika huyu akaja akawatuma huyu Maria Magdalena na Maria. Walipoenda Maria Magdalena pamoja na Maria yule mwingine wa pili, wakawapasha watu habari. Kwa hiyo Mungu anaweza akatume mwanamke akashuhudie. Sawa, hiyo sio kosa, hiyo sio dhambi. Ukisoma pia katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza utaona habari za Yesu na yule mwanamke Msamaria. Yule mwanamke Msamaria akatoka akaenda kuwapasha watu habari, njoni muone, je, huyu amejua siri zangu, si yeye ndiye Masia? Na watu wakaamini kupitia ushuhuda wa yule mama Msamaria. Kwa hiyo Mungu anaweza akatume mwanamke kupasha habari, sawa, kutoa ushuhuda. Hiyo ni kawaida na iko katika maandiko. Nimeshakusomea tayari vesi 2. Sasa unapotumwa kupeleka ushuhuda haimaanishi ya kwamba uende ukaanzishe kanisa. Hapana. Huyu mwanamke Msamaria hakuanzisha kanisa mahali popote, au huyu Maria Magdalena hakuanzisha kanisa mahali popote, isipokuwa tu walitumwa na Bwana kupeleka habari fulani na wakapeleka ile habari basi. Sasa shida tulio nayo sisi ni kwamba hawa wanaotumwa na Mungu waende kupeleka habari, wanapoanza kupeleka habari wao wanakwepa wito wao, wanaanza kujifanya wahubiri, na hiyo ndo shida. Unaona, wanaanza kufungua makanisa, wanaanza kujifanya wachungaji, wanaanza kujifanya wainjilisti. Hukutumwa kuwa mwinjilisti, ulitumwa ushuhudie yale ambayo Mungu alikuonyesha. Full stop. Wewe shuhudia tu, usijifanye mwinjilisti, sababu Biblia imeshakataza mwanamke kuhubiri. Sema amen. Na tatizo tulilonalo kubwa ni hilo, hawa wanaotumwa na Mungu hawa wanapoanza kuja kutoa huu ushuhuda wanasaulika kwa nini walitumwa. Moja kwa moja tena wanaanza sasa kuhubiri kuliko kutoa ushuhuda, wanaanza kuhubiri, na hapo ndo kuna tatizo. Toa ushuhuda wako, Mungu alinionyesha hivi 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 hivi, sio shida, utoe kanisani, hapo ni nzuri, hakuna tatizo, lakini usianze kuhubiri. Cha kwanza hicho. Cha pili, wewe si mhubiri, kwa hiyo huwezi ukakae pale jukwaani wakati wa kutoa shuhuda, sababu pale ni mahali pa makuhani, pale ni patakatifu pa patakatifu, mahali panakaa tu makuhani peke yao, na wewe ni mwanamke. Kwa hiyo unapotoa ushuhuda wako hutakaa pale mimbarani jukwaani, utakaa hapa chini hapa. Kikubwa tu ni ushuhuda wako utoke, watu wausikie basi, sio lazima mpaka ukakae pale. Unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo Yesu anatuma wanawake wakashuhudie yale ambayo Bwana amewaonyesha, lakini hakuwatuma waje waanzishe makanisa. Yesu hawezi tuma mwanamke aje aanzishe kanisa, sababu ni yeye Yesu aliyesema katika kinywa cha Paulo haruhusu mwanamke kufundisha. Kwa hiyo Yesu hawezi akajipinge, haiwezekani. Ni wewe mwanamke umeelewa vibaya. Yesu ni mtaratibu sana na anatii neno lake, na Yesu hawezi pinga vesi yoyote ya neno lake. Hakuna mtu anayeheshimu maneno yake kama Yesu.
Na hakuna mtu anayejiheshimu kama Mungu. Kwa hiyo Mungu hawezi akajipinge. Hapana, hapana, hapana. Mungu hawezi akajipinge. Hapana. Nasema hapana. Mungu hawezi akajipinge. Hapana. Ni wewe unaelewa vibaya. Mungu alipokutuma, je, alikwambia nenda ukaanzishe kanisa? Hapana. Uliza wote wanawake ambao wanashuhudia. Uwaulize vizuri tu. Je, Mungu alipokutuma dada, alikwambia uje uanzishe kanisa? Atakwambia hapana. Mungu alinituma tu akaniambia nije niwaambie watu ushuhuda. Basi. Lakini sasa wao wanapokuja wanaanza kujifanya wahubiri. Na hapo ndo wanafanya deviation ya mission yao. Wao wanapokuja wanaanza kujifanya wainjilisti. Na hapo ndo wanafanya deviation ya mission yao. Wao wanapokuja wanaanza kujifanya wachungaji. Hapo ndo wanafanya deviation ya mission yao. Wewe nenda ukashuhudie, full stop. So na kanisa lako, anzia hapo kwa mchungaji wako. Na usikae kwenye mimbarini sababu wewe sio kuhani. Hata uone nini, hata uone nini, wewe ni mwanamke tu. Na kilichopo ni kwamba mwanamke haruhusiwi kufundisha. That's all, and God cannot change. I say once again, God cannot change. I repeat it, God respects his word. He cares about his word. God cannot change his word. He is the same yesterday, today and forever. Sema amen. Kwa hiyo this is how God works according to his word. Sasa mara nyingi wanadamu tunapotumwa katika kazi bila kutambua wito wetu, bila kutambua afisi yetu, bila kutambua huduma yetu, tunashindwa kujua kutenda kazi kulingana na mapenzi ya Mungu. Nimeshawaambia ya kwamba kumtendea Mungu kazi sio thibitisho kwamba utakwenda mbinguni. Hapana. Unaweza ukatendea Mungu kazi na ukifa unaenda kuzimu. Unaweza ukaone maono na ukifa unaenda kuzimu. Unaweza ukakutana na wamalaika ukakutana na Yesu na ukifa unaenda kuzimu. All that is possible. Ila kilichopo tu ni nini? Ni kwamba heshimu neno. Ukikutana na Yesu, ukirudi duniani, heshimu neno. Manifestation the spiritual gift au spiritual atmosphere, the healing of sickness na mengine yote isikufanye uende kinyume ya neno. Hapana. Usifikiri sababu unaombea wagonjwa wewe mwanamke na wagonjwa wanapona, then you think that God is together with you because you do it so. Hapana, hapana, hapana. Unaweza ukaombea wagonjwa na wagonjwa wakapone na ukifa unaenda kuzimu. Hilo nafikiri mnalifahamu vizuri sana. Kwa mfano, nimesikia dada mmoja ambaye ni mwimbaji wa Tanzania na ni mtoto wa Kongo, ni mtoto wa Fizi. Hey. Namjua sana, namjua. Alikuwa kambini Nyarugusu pale Kigoma, baadaye akaolewa Dar es Salaam, akaanza kuimba. Kwa hiyo ni mtoto wa hapa Kongo kabisa, kwao ni Kazimia, namfahamu vizuri. Sitasema jina lake msije mkamjua. Ni mwimbaji maarufu Tanzania. Yule binti nimemsikia video yake moja anasema hivi, walimuuliza kuvaa suruali ni vibaya? Yeye akasema hivi, akaonyesha katika maongezi yake ya kwamba alilelewa pia katika mazingira hayo ya mwanamke kuvaa suruali, lakini tangu aanze kuivaa suruali yeye anaona tu bado ana uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kuvaa suruali kwake sio shida. Nikasema huyu binti amepotea. Alianza vizuri, sasa anaanza kwenda vibaya. Na leo ninaowaambia ameshajifanya kuwa mchungaji. Si unaona hapo shida iliyopo? Ndio tatizo hilo. Watu hawajui wito wao. Huo uwepo nao huita uwepo wa Mungu, ukiendelea nao na kumbe uko kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo usifikiri uwepo au karama na huduma ndio kinakufanya kuwa Mkristo bora zaidi. Hapana. Unaweza ukahubiri sana na mamilioni wakaokoke na ukifa unaenda kuzimu. Yani the problem is ishi kulingana na neno basi. Basi. Basi ishi kulingana na nini? Na neno. Huduma na karama visikuchanganye. Hata uone malaika kushuka mbinguni, hata uone nini, hivyo visikuchanganye. Sisi watoto wa Mungu tuna thamani kubwa kuliko malaika mbele za Bwana. Kwa hiyo malaika asikuchanganye, usifikiri wow, ninafanya hiki malaika anaonekana. Hey, yani Mungu yuko pamoja na mimi. Kwa hiyo mimi mwanamke naweza nikaendelea kuhubiri. Unajidanganya. Mungu ni wa ajabu. Mungu daima anatumia wanadamu na akisha watumia tena baadaye tena anawahukumu kulingana na neno lake. Mungu yuko very dangerous. Hey, usifikiri kuelewa Mungu vibaya. Mungu anatii neno lake full stop. Tunajua watu sisi ambao Mungu amewatumia katika njia tofauti na kufanya maajabu na miujiza ya ajabu, lakini kwa sababu hawakulitii neno wakafa wakaenda pabaya. Be very careful when you are serving God. The only way is to live God's word. Wacha niwaambie hili shauri. Huduma na karama vinaweza vikakupandisha juu. Huduma na karama vinaweza vikakuweke maarufu sana ukajulikane dunia mzima. Huduma na karama vinaweza vikakupandisha juu sana ukaponye wagonjwa, miujiza, nini nini, Lakini kamba ya kukushika kule juu ili kwamba usianguke tena ni maisha yako. Ishi kulingana na neno. Kamba itakayokushika kule juu ni maisha yako yaliyo sawasawa na neno. Huduma na karama inaweza ikakupandisha kabisa ukajulikane dunia mzima, lakini ukizini unashuka chini, whoop, na anguko lako litakuwa kubwa mno. Huduma na karama vinaweza vikakupandisha vikakupandisha ukafika juu. Ukiiba unajulikana fulani ni mwizi, utashuka tena whoop, unakuja tena kujigonga chini. Kwa hiyo huduma na karama vinaweza vikakupandisha, lakini kamba ya kukufunga kule juu ili kwamba usianguke, maisha yanayofanana na neno. Sema amen. Tumeona mengi sana. Kwa hiyo komaa, uwe mtu mzima, usidanganywe tena na huduma na karama. Hapana bwana, hivi sikudanganye. Be strong in the word of God. Live according to the word of God. Full stop. Si tumesoma Biblia hapo mimi na nyinyi wiki iliyopita. Watu wanalia, wanaambia Yesu, tumefanya miujiza kwa jina lako, tumeponya wagonjwa kwa jina lako. Yesu akawajibu aje? Tokeni kwangu, mimi siwajui. Yaani Yesu hajui mtu ambaye aliponya wagonjwa kwa jina lake. Yesu hajui mtu ambaye aliondoa mapepo kwa jina lake. Sasa huyo mtu alipoondoa mapepo, aliondoa mapepo kwa nguvu gani kama sio nguvu ya Yesu? Huyo mtu alipoponya wagonjwa, aliponya wagonjwa kwa nguvu gani kama sio nguvu ya Yesu? Lakini siku ya mwisho Yesu anamwambia toka kwangu, sikujui. Do you see? Ina maana unaweza ukaondoe mapepo, unaweza ukaponya wagonjwa na Yesu asikujui. Na Yesu atakosaje kukujua? Ni wakati hauishi neno. Kwa hiyo nguvu za kuponya magonjwa, nguvu za kuondoa mapepo zisikufanye kiburi cha kutokuishi neno. Hapana, sababu Yesu atakwambia sikujui. Attention avec la parole de Dieu. Kutumikia Mungu kazi, naomba kuwa makini sana. Tulia, nyenyekea, ishi kulingana na neno. Huyu Mungu anabariki wenye haki na wasio haki, na ndivyo gisi Mungu alivyo. Mungu ananyeshesha mvua kwenye mimea na isiyo mimea, na gisi ndivyo gisi Mungu alivyo. Mungu anatoa karama kwa Wakristo na wasiokuwa Wakristo. Yani you can have just the gift like that, na kumbe Mungu hakujui kabisa. Kwa hiyo be very careful. Wanawake, unapopewa ushuhuda wa kushuhudia na Mungu anakuonyesha kitu, shuhudia kanisani, shuhudia tu kanisani, lakini usisaulike wewe sio mhubiri. Sawa, kumbuka wewe ni mwanamke, huruhusiwi kuhubiri, huruhusiwi kufundisha, lakini unaweza ukashuhudie kanisani. Hakikisha umeishi hilo. Asante sana. Naelekea kwenye swali lingine. Hilo ndo swali la ngapi leo? La pili nimemaliza. La tatu. Nimekuta wababa wanatenda dhambi, hawajui neno. Je, siwezi kuwasaidia? Nafikiri hili swali nimeshalijibu kama ule wa kuhubiri mitaani. Unaweza ukawasaidie, ni wajibu wa kila Mkristo kusaidia mwingine kwa neno. Sioni shida iko wapi hapa. Kikubwa tu ni kwamba usisalishe. Full stop. Lakini kusaidia mtu, kusaidia wababa ambao umekuta wana tatizo ya neno, ni wajibu wako kama Mkristo kuwasaidia. Kila Mkristo ana wajibu wa kuambia mwingine neno na kushuhudia mwingine neno. Ni wajibu wetu sisi sote kama Wakristo kushuhudiana neno la Bwana. Lakini kishakuwa katika mambo ya kusalisha ni mwanaume peke yake. It's clear. Clear, clear than clearness. Swali la nne. Mke wa mchungaji anaruhusiwa kutoa neno mbele ya kanisa na kukaa mbele ya kanisa? Hakuna andiko hata moja ambalo linaongea kazi yoyote ya mke wa mchungaji katika Biblia. Hilo andiko halipo. Haya mambo naona kwenye madhehebu ya mama mchungaji ni mambo tu, lakini hakuna andiko lolote ambalo linasema hivi kwamba mama mchungaji akae mbele za watu na atoe neno. Hakuna, hakuna, hakuna. Hilo andiko halipo. Eti mama mchungaji aseme neno mbele ya kanisa? Wapi na wapi? Imeandikwa wapi? Kwenye Biblia ipi? Niambie hiyo vesi. Kwenye vesi gani? Wapi? Haiko. Mama mchungaji akae mbele, imeandikwa wapi? Kwenye Biblia ipi? Mama mchungaji kazi yake ni moja tu, ni kuwa kielelezo cha kuishi maneno yote katika Biblia yanayoandikwa kuhusu wanawake. Biblia imeandika mwanamke asisukwe. Mama mchungaji anapaswa kuwa wa kwanza kutii hilo, asisukwe. Biblia inakataza mwanamke kutokuweka vipodozi. Mama mchungaji anapaswa kuwa wa kwanza kutokuweka vipodozi. Biblia inakataza mwanamke asiwe na mamlaka kwa mme wake. Mama mchungaji anapaswa kuwa wa kwanza kuonyesha unyenyekevu kwa mme wake. Asijionyeshe kama vile ametawala mme wake. Mama mchungaji lazima aonyeshe unyenyekevu kwa mme wake, aonyeshe kama mme wake kweli anamtawala. Ndo kazi ya mama mchungaji hiyo kanisani. Yeye ni mama mchungaji, lazima awe kielelezo katika mema. Biblia inakataza mwanamke kuhubiri, mama mchungaji anapaswa awe wa kwanza kutii hilo. Ati kukaa mbele kuwa na neno kwa kanisa, kanisa ni lako wewe.
Kanisa sio hata la mume wako bwana. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Mama mchungaji una nafasi wapi na wapi? Kaa chini kama kondoo wengine wote. Full stop. Ndio kisi wake zetu sisi wanakaa. Umewahi kumwona siku moja ibadani anasema Bwana Yesu asifiwe? Wewe ataanzia wapi? Hakuna andiko kama hilo ambalo linaruhusu mama mchungaji akawe na neno la kuongea mbele ya kanisa, au mama mchungaji akakae mbele. Hakuna kitu kama hicho. Mama mchungaji hakai mbele, anakaa kwenye kondoo zote huku. Yeye ni mama mchungaji, kazi yake kubwa ni kuwa kielelezo cha kuishi neno kanisani, na kazi ya pili ni kulea mme wake. Sawa, sisi wahubiri on Monday tunakuwaga tunachoka. Kwa hiyo tuna haja ya wanawake ambao watatondoa michoko, you know. Eh? Na ndio kazi ya mama mchungaji. Mimi natoka kanisani nimechoka, eh? Ananipokea vizuri, eh? Michoko michoko ile anaiondoa, full stop. Anilee mimi vizuri. Ndio kazi ya mama mchungaji. Ndio maana Mungu amenipa yeye ili kwamba alee mchungaji vizuri, amlishe chakula kizuri, ampikie vizuri, mchungaji asiwe na michoko, asiwe na stress. Ehe. Pili, alee watoto vizuri, watoto wawe vizuri, akaribishe wageni vizuri nyumbani, watu wakifika kwa mchungaji waone kweli tumefika kwa mchungaji. Hapana mama mchungaji mchoyo. Kwa nini unakimbilia kanisa? Mama mchungaji ana kazi nyingi ya kufanya kwa ajili ya huduma ya mume wake, sio kukimbilia kunena kanisani. Unaenda kanisani wewe una kazi gani na kanisani? Eh? Mama mchungaji kaa kimya. Wewe kama unataka peleleza huko vikundi vya waombezi, haina shida. Uwe kipaumbele kupeleleza vikundi vya waombezi. Kazi si ni nyingi kanisani, kwani kazi ni kukaa mbele tu na kuongea kanisani? Hapana. Mama mchungaji, kazi yako ni kuombea mume wako. Sawa sawa, mama mchungaji. Mama mchungaji, kazi yako ni kushauria mabinti kanisani. Waambie mabinti ishi neno, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Mama mchungaji, wewe kazi yako ni kuongoza mabinti kanisani, hakikisha kwamba wanaishi neno. Wewe kama mama yao wa kiroho. Sawa, sio kunena mbele ya kanisa. Hakuna kitu kama hicho mama mchungaji, au kukaa mbele ya kanisa. Hakuna. Hakuna. Sema amen. Swali la sita ni kama tu rudilio ya swali la pili. Nafikiri hilo nimeshalijibu tayari. Sababu swali la sita lilikuwa linasema mwanamke aliyepewa maono na Yesu mwenyewe huyo anakuwa upande gani? Nimeshajibu hilo. Nafikiri hilo nimeshajibu. Swali la mwisho ni kuhusu taratibu ya karama na huduma kanisani. Haleluya. Ili nitalipita tu juu kwa juu, sitaliongea sana in details sababu linaomba mafundisho marefu sana. Kwanza nataka mjue karama na huduma havina majuto. Karama na huduma havina majuto. Na ukisoma Wakorinto sura ya 12 mstari wa kwanza, mstari wa 8, fungua hapo pamoja na mimi. Wakorinto sura 12, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 12, naanza kwenye mstari wa 8. Biblia inasema hivi, nasoma hapa katika jina la Yesu Kristo. Mstari wa 8 naanzia hapo. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yeye yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri ya lugha. Hizo ndizo karama 9 katika kanisa la Roho Mtakatifu. Na kila kanisa lazima liwe na karama 9. Sema amen. Kwa hiyo kuna karama ya hekima. Hiyo ndio karama kuu kuliko karama zote. Baadaye kuna karama ya neno la maarifa. Baadaye kuna karama ya imani. Baadaye kuna karama ya uponyaji. Baadaye kuna karama ya upambanuzi wa roho, karama ya kunena kwa lugha, karama ya kutafsiri lugha, karama ya unabii na karama ya matendo ya miujiza. Nimeongea kwamba hizi karama siwezi kuziendea moja kwa moja. Sawa? Itachukua muda mwingi sana. Ila naweza nikazipitie juu kwa juu na kuonyesha umuhimu wa karama na mawasiliano yaliyo katika karama na huduma. Kulingana na Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 8, hizo ndizo karama 9 za kanisani ambazo kila kanisa la mahali lazima liwe na hizo karama 9. Kanisa maana yake mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kila mwili wa Yesu Kristo kuna hizo karama. Hizo karama sio za mwanadamu, sawa? Sio karama yako wewe.
Ni karama ya kanisa, mwili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo yoyote ambaye ana karama, kwanza ajue karama sio ya kwake. Karama sio ya kwake. Inaweza ikaje leo kwako na kesho ikaende kwa mwingine. Kwa hiyo sio karama yako. Kwanza ni karama iliyo katika mwili wa Yesu Kristo. Karama ya hekima, nianze nipite juu kwa juu. Hii ndio karama kubwa kuliko karama zote kama nilivyoongea. Na mara nyingi kanisa likiwa na halina karama ya hekima na mtu aliye na karama ya hekima, mara nyingi hilo kanisa halina hata mshauri. Kwa hiyo hawa watu wako kanisani na mara nyingi huwaga wazoei kuongea katika mambo ya kanisa. Sawa. Kwa hiyo inabidi mchungaji wa kanisa awe makini sana kutambua nani aliye na karama ya hekima katika kusanyiko lake, ili kwamba huyu akamsaidia kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu. Sababu hizi karama zote zinaletwa kwa ajili ya kujenga mwili wa nani? Wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo. Ndio lengo kubwa la hizi karama zote. Hizi karama zote zinakuja hapa kwa ajili tu ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ndio kazi kubwa ya hizi karama. Na pamoja na hizo karama kuna hii karama ya hekima. Karama ya pili ni karama ya maarifa, the word of knowledge. Hii karama ya maarifa ni karama gani? Nikupe mfano. Ndio ile karama ya unaona mtu unaweza mwambia wewe unaitwa fulani, baba yako anaitwa fulani, mama yako anaitwa fulani. Upambanuzi ndio karama ya maarifa. Sawa. Hii iko tofauti na karama ya unabii. Tutafika hapo. Sababu mara nyingi watu wanachanganya hii karama ya maarifa na karama ya unabii. Baadaye kuna karama ya imani. Kuna watu ambao wana karama ya imani, yaani hawa wameundwa tu wana imani. Yaani awe mpagani awe Mkristo, yeye ana imani tu. Yaani he just believe it, I will do it, I will make it possible. Some people are just like that. Okay? They don't need a preacher, they don't need anyone. They just believe it. Hawa ndo wanaume hao katika makanisa. Kuna karama ya uponyaji, hii nafikiri mnaijua nyote, hii haina haja ya kueleza. Hii ni unawekea mtu mikono mgonjwa na mgonjwa anapona. Sawa, hiyo ni karama ya nini? Ya uponyaji. Kuna karama ya upambanuzi wa roho. Karama ya upambanuzi wa roho ndo ile ya kujua aliyoyafanya mtu, kujua aliyoyafanya mtu hata kama yeye mwenyewe ameshayasaulika. Pili, karama ya upambanuzi wa roho ndo ile karama inayofanya ujue huyu ni roho wa Mungu, huyu ni roho wa shetani. Unapambanua roho. Kuna karama ya kunena kwa lugha. Karama ya kunena kwa lugha ndio hii ambayo watu wanatumia vibaya makanisani. Kunena lugha za wanadamu na malaika, ile kiri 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 kiri. Yes, zile ndio zinaitwa karama ya kunena kwa lugha, ambayo ningeongea kwa sababu hii watu wanaitumia vibaya sana makanisani. Baadaye kuna karama ya kutafsiri lugha, ndio hii interpretation of language. Baadaye kuna karama ya unabii, ambayo karama ya unabii iko tofauti sana na karama ya neno la maarifa. Ni tofauti sana. Sababu gani? Sababu unabii unaongea haswa yatakayokuja, lakini maarifa, neno la maarifa linaongea haswa yaliyopita na yaliyopo. Lakini sasa unabii na maarifa karibia vyote vinachangana. Sasa mtu aliye na karama ya neno la maarifa na unabii mara nyingi tena na karama ya uponyaji. Sababu ndivyo kisa anavyoendana. Yaani unaweza ukaambie mtu, sababu kuna mtu mmoja anaweza akawa na zote tatu. Sawa? Unaweza ukaambie mtu wewe ni fulani, fulani, baba yako ni fulani, mama yako ni fulani, na umegonjwa hivi sababu ya kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Baadaye unageuka unaanza mwambia na kesho kutakuwa hivi hivi hivi. Sona huyo ameshift, ametoka katika upambanuzi wa roho, ametoka katika neno la maarifa, ameenda moja kwa moja katika unabii, na baadaye anarudi, Bwana amekuponya, na amekuja moja kwa moja kwenye uponyaji wa kiungu. Kwa hiyo one person can have the three of them. Baadaye kuna karama ya matendo ya miujiza. Ai, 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 huyo sasa ndo ngoma huyu, matendo ya miujiza. Sasa hizi karama zote zinalelewa na karama ya hekima. Hizi karama zote ukiwa nazo na kama huna hekima utaharibu kanisa. Ndio maana inabidi sana kujua nani aliye na karama ya hekima. Sema amen. Na lengo ya hizi karama zote nimesema sitaziingilia kindani jamani. Nitaziingilia kindani baadaye nikipata muda. Na lengo ya hizi karama zote ni kukukokota uje kwa Yesu. Lengo ya karama ni hiyo. Lengo ya karama ni kukokota mtu aamini. Ukishaamini sasa unakuja kulelewa ndani ya kanisa na huduma. Sasa sisi wanadamu tunakuwa tunafikiri labda karama ndo nzuri kuliko. Hapana, karama lengo la karama ni moja tu, ukokotwe, uletwe Samaki ije. Ndio basi. Ndio maana Yesu aliponya wagonjwa, ni sababu tu ya kuwaleta watu. Ndio maana Yesu alifanya mikate, sababu tu watu waje. Karama inafanya kazi kwa lengo hilo moja tu, ili kwamba wewe uje. Sawa. Yesu anabeba watu kwenda kuzimu wapi wapi kwa lengo moja tu, ili kwamba wewe uje. Usikie hoga wa kuzimu useme wow, kuzimu ndio hivyo. Hapana, mimi natubu. Hererere, hererere. Okay, unakuja. Unavyokuja sasa unaanza kufunzwa neno. Unaambiliwa sasa kwenye neno, ondoa sasa hoga. Wewe si mtu wa kwenda kuzimu, wewe ni Mkristo. Hatuokoki sababu ya hoga wa kwenda kuzimu, hapana. Tunaokoka sababu tulijulikana na Mungu kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Haya sasa unaanza ambiliwa sasa kanisani sasa. Ila lengo la ile shuhuda ilikuwa wewe uone ubaya wa kuzimu alafu uje. Sasa unapokuja sasa unaanza sasa kufunzwa neno sasa. Unaanza sasa kulelewa. Yaani shuhuda imemaliza kazi yake, karama imemaliza kazi yake. Sasa njoo. Unaanza sasa kulelewa. Kwanza katika malezi tunakuondoa kwanza ule hoga. Nakwambia hapana, ondoa hoga. Wewe ni Mkristo. Wewe ni mwana wa Mungu. Wewe utaenda mbinguni. Hatukuokoka leo wala jana. Tuliokoka kabla misingi ya dunia haijakuwepo. Ni kwa vile tu umedhihirika sasa leo. Wokovu wako umedhihirika sasa leo. Lakini wewe uliokoka tangu zamani. Alafu unaanza kulishwa neno, kulishwa neno. Na nini sasa? Na huduma. Ndio maana kila kanisani lazima kuwe hizo huduma tano. Waefeso 4:11. Kuna huduma ya mitume, mtume. Mtume ni nani? Mtume ndiye mtu, mtume hakai chini, mtume hakai chini, aposto. Huyu anakwenda anahubiri huku na huko na anazalisha makanisa na kuweka utaratibu katika makanisa. Ndio kazi ya mtume hiyo. Ni kwenda anahubiri huko, kuzalisha makanisa na kuweka utaratibu katika makanisa. Baadaye kuna huduma ya kinabii. Huyu mhudumu wa kinabii ni nani? Mhudumu wa kinabii ni yule ambaye subconscious yake na conscience zake zinakaribiana. Yaani yeye hana haja ya kulala ili apate ndoto. Hapana, anaona maono hata kama anatembea hivi. Huyo ndiye nabii. Sawa, kama hauoni maono wakati ukitembea, you are not a prophet my friend. Cool down. Nabii aliitwa wakati mwingine a seer. A prophet is someone who can see. A seer is someone who sees. Kwa hiyo to be a prophet, you are born a prophet. You can become a prophet. But in all this, sawa, lazima uwe na macho ya kiroho ambayo yanaona. Nabii yeye kazi yake ni kuona. Sawa? Sasa kama huoni, wewe sio nabii. Huyu ndiye huduma ya kinabii. Baadaye kuna huduma ya kiinjilisti. Huyu ni moto wakao. Huyu anapanda milima huko na huko akihubiri neno. Na mara nyingi huduma ya kiinjilisti inaambatana na karama ya uponyaji. Sababu huwezi ukaenda ukavue samaki bila chambo. Sawa? Sababu uponyaji na hizi karama niliwaambia ndio kazi yake kukokota watu. Ukifika mahali unahubiri neno, kama wagonjwa hawaponi, watu wengi hawataokoka. Kwa hiyo lazima uhubiri, uombee wagonjwa, wagonjwa wapone, ndo watu waje wabatizwe. It's automatically. Ndo system ya kuhubiri injili. Injili haihubiri kwa mdomo tu, hapana. Madhihirisho ya Roho Mtakatifu pia. Kwa hiyo Mungu anapokutuma kazini lazima atakupa na hicho kipawa pia. Ndio mwinjilisti huyo. Baadaye kuna mchungaji. Mchungaji huyu ndo mbeba mizigo. Uchungaji ni huduma, uaskofu ni kazi. Nataka niwaambie hapo kwamba askofu ni kazi na uchungaji ndiyo huduma. Sasa baadaye kuna mwalimu. Mwalimu huyu ni bwana maandiko. Huu ndio uti wa mgongo wa kanisa. Sawa? Huu ndio uti wa mgongo wa kanisa. Huu ndio ambaye anakomaza kanisa likomae kwenye maneno, kwenye maandiko. Kanisa ambalo halina mwalimu, hilo ni kanisa ambalo liko hatarini, sababu kondoo wake watakuwa wanayumba yumba hivi. Kwa hiyo inabidi kila kanisa kuwe hizi huduma tano. Na katika hizi huduma tano hakuna huduma iliyo juu ya nyingine. Mtume haiko juu ya nabii, nabii haiko juu ya mwinjilisti, mwinjilisti haiko juu ya mchungaji wala mwalimu. Kila huduma ina kazi yake. Hakuna mwingine ambaye ndo kiongozi wa mwingine. Hakuna. Huduma zote ziko sawa sawa. Sasa kuhusu kazi ya kusimamia kanisa, yani kazi ya uaskofu. Askofu sio mtu ambaye anaangalia makanisa. Askofu ni mwangalizi wa kanisa lake tu. Unanielewa vizuri? Okay. Sasa kuhusu kazi ya uaskofu, kila mtu hapa anaweza akawa askofu. Yaani mtume anaweza akawa askofu, nabii anaweza akawa askofu, mwinjilisti anaweza akawa askofu, mchungaji anaweza akawa askofu, mwalimu anaweza akawa askofu. Sasa Unaweza ukatende kazi katika afisi fulani kulingana na wito wako na kulingana na huduma yako. Sijui kama mnaelewa haya mafundisho. Sasa utawatambuaje sasa? Askofu ambaye ana huduma ya kiuchungaji ndani yake, huyu yuko mahali pake. Na tabia kubwa ya wachungaji wote, tabia kubwa ya mchungaji yoyote, anajua kubeba mizigo ya watu. Basi hiyo ndiyo karakta kubwa ya wachungaji. Mtu yoyote ambaye ni mchungaji, sio kujua kuhubiri, sio kujua kuonya, ni kujua kubeba mizigo ya watu. Kama mchungaji wenu hawezi weza kubeba mizigo ya watu, ina maana yeye hana karama ya uchungaji, hana huduma ya uchungaji. Sawa? Lakini pia hiyo haimaanishi kwamba hawezi akasimamia kanisa. Anaweza akasimamia kanisa. Sababu gani? Sababu hawa wote hapa wanaweza wakasimamia. Ila tunashauria hawa ambao wanajua hawana huduma ya kiuchungaji, na akiona kanisani kunaibuka mchungaji, bora akamwachie mchungaji kanisa. Sababu ukifanya kazi mahali ambapo sio pa kwako utaharibu kila kitu. Nikupe mfano. Mkiwa na askofu au mchungaji ambaye ana huduma ya kiinjilisti, Yaani yeye sio mchungaji, ni mwinjilisti, lakini anafanya nafasi katika ofisi ya mchungaji. Huyu kazi yake mtamjuaje? Yeye huyu kazi yake ni kuonya tu. Hey, zambi, hey, zambi, wewe utaenda kuzimu. Hey, hey, hey. Na matatizo yakaja yakija ya kondoo. Yeye, wewe umeshindwa sheria, wewe nenda huku, wewe bure kabisa, wewe hovyo, unaharibu kanisa, ali toka. Huyo ni mwinjilisti huyo. Huyo mwache aenda anahubiri injili. Sasa mkiwa na mchungaji ambaye yeye ni ana huduma ya kimtume, huyu mtume yeye hakai pamoja. Yeye kazi yake ni kutembea na kudhalisha makanisa huko na huko na huko na huko. Mkiwa na mchungaji ambaye ana huduma ya kinabii, yeye kazi yake anaona. Sababu hawa wote hapa ni wahubiri, wote watano ni wahubiri. Mkiwa na mchungaji ambaye ana huduma ya kialimu, ni mwalimu. La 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 la. Hawa ndio watu wazuri kuwa wachungaji. Sababu mwalimu akiwa mchungaji, kanisa linakomaa kwenye maandiko. Kanisa aliyumbiyumbi. Ila kanisa ambalo halina mwalimu, huwaga linayumbayumba, halina msimamo, sababu halijui maandiko. Ndio shida hiyo iliyopo. Kwa hiyo hawa wote watano hapa, mtume, nabii, mwinjilisti, mchungaji, mwalimu, anaweza akafanya kazi ya uaskofu, lakini mwenye kazi ya kuchunga kanisa kulingana na utaratibu wa Roho Mtakatifu ni mchungaji. Kwa hiyo ndugu yangu, kama wewe ni mchungaji, jichunguze. Je, kweli una huduma ya kiuchungaji ndani yako? Kama hauna huduma ya kiuchungaji ndani yako, omba Mungu, angalia kanisani, kama kuna mtu ambaye Roho Mtakatifu atakuongoza, mpatie huyo akalisimamie. Lakini kama pia Mungu amesema tu wewe baki ukasimamie, basi baki wewe, mimi sikatai. Sasa huyu aliye na huduma ya kinabii, si unaona hapa tumeona huduma ya kinabii kwenye mahuduma, na kwenye karama pia tumeona karama ya unabii, karama ya unabii. Kwenye huduma pia huduma ya kinabii. Mwanamke sasa anaweza akawe na hii karama ya unabii, lakini anaweza akawe na hii huduma ya kinabii. Sawa jamani? Na nimeongeza pia nikasema hivi, hizi karama tatu zinaomba utaratibu. Yaani karama ya kunena kwa lugha, karama ya unabii na karama ya kutafsiri lugha. Hizi karama zinaomba utaratibu mwingi sana. Wachungaji tukiziacha tu huu makanisani zinaharibu kanisa haraka. Ndio maana zinaomba kuwekwa kwenye utaratibu. Sio kila unabii wa kutoa kanisani au kila ndoto kanisani. Peleka kwanza ndoto kwa nani? Kwa mchungaji. Mchungaji atajua kisi gani ya kuitembeza. Sawa. Kwa hiyo kanisa linaomba kubebwa kwa hekima sana. Ndio maana ya hii karama ya hekima. Sasa mnapokuwa na mchungaji aliye na karama ya hekima, ambaye ana huduma ya kiuchungaji na anajua kufundisha neno, wow! Wow! Mnapata kanisa. Alafu mna mwinjilisti. Mwinjilisti yeye kazi yake ni kwenda kuvua samaki, yeye ni mvuvi. Anakwenda huko anapiga injili, anapiga injili, anapiga injili, watu 20 wanabatizwa. Watu wanapobatizwa, mwinjilisti yeye anaruka anaenda fasi zingine. Hapo hapo mtume anakuja, anaanza weka utaratibu. Mwinjilisti Samisha anza ameacha, mtume anakuja anaweka utaratibu. Utaratibu gani ataweka mtume? Anaweka mchungaji pale. Yule mchungaji naye anapoanza kwanza anaanza kuinua hizi karama 9, sababu kila kanisa lazima liwe na karama 9 na huduma 5 ili mwili wa Yesu ukamilike. Kanisa likiwa halina karama 9 na huduma 5 ni vigumu waamini kukamilika hapo. Kwa nini? Kwa sababu hawajengwi na hizo karama zote kulingana na neno.
Lazima karama ziwepo na huduma ziwepo. Yaani muwe na mtume ambaye atawahubiri, muwe na nabii kanisani kwenu, muwe na mwinjilisti, muwe na mchungaji na muwe na mwalimu. We, hilo kanisa liko strong, liko vizuri, liko salama hilo. Hey, sema amen. Sasa makanisa mengi hakuna walimu na wachungaji wengi wanakuwa kama vile wainjilisti, hawajui tena nafasi yao. Mchungaji, wewe ni mchungaji bwana, fanya kazi ya uchungaji. Wewe sio mwinjilisti. Mchungaji ni mbeba mizigo. Mchungaji ni mbeba mizigo. Mchungaji ni mtu anajua kuchunga siri za watu kwenye roho yake. Mchungaji sio unaambiliwa kakitu hapa kumbe usiku unaambia mke wako. Wewe sio mchungaji. Mchungaji unaambiliwa siri na kondoo, usiku unaambia bibi yako siri. Hey, mchungaji, mulikuwa kwenye kikao cha watumishi, unaambia mke wako siri zote za kikao cha watumishi, zote unamwambia. Wewe ni mchungaji? Hapana bwana. Sisi tukikuona kwenye halmashauri yetu tunakufukuza. Mchungaji ni mtu anajua kubeba siri za kondoo, mizigo. Utaletewa matatizo ya waliopikana usiku na kumbe na wewe mwenyewe mke wako hajakulalisha usiku na amani, lakini yote unayamaliza. Hiyo ndio karakta kubwa ya mchungaji, kujua kubeba mizigo ya kondoo. Sema amen. Hakuna nyingine kubwa kama hiyo. Ndiyo, ni mhubiri mzuri sana mchungaji. Mchungaji lazima ajue kuhubiri, lakini kilichopo kikubwa zaidi ya yote ni kuchunga zile kondoo, kubeba mizigo ya kondoo. Mchungaji ni mtu anajua kuchunga siri za watu. Mchungaji utajua mpaka siri za kitandani za kondoo zako. Mchungaji utajua mpaka siri za sehemu nyeti za kondoo wako, na wote hizo siri utachunga na kujua jinsi ya kuzibeba na kuzihandle, na hauwezi kutoa siri nje. Mchungaji hatoagi siri nje ya kondoo. Ukiona mchungaji anatoa siri nje, siri ya kondoo anaitoa nje, huyo sio mchungaji. Udhaifu wa kondoo mchungaji anaumeza. Mchungaji ni mtu ana uwezo wa kuvumilia. Watu wanakutukana, wanakusema hili, unavumilia. Lakini manabii hawawezaki kuvumilia. Manabii hawana uvumilivu. Mimi na rafiki zangu manabii wanalipuka. Yeah! No, anataka kunivamia. No, mimi namwambia my friend, tulia. Wewe mtumishi wa Mungu bwana, tulia. Hata kama mtumishi wa Mungu bwana, hawezi Nikamwambia mwana rafiki yangu na Bisodona, nyie mnafanana Elisha nyie. Mnafanana Elisha nyie manabii. Unafikiri mtoto tu anakucheka upaa upaa, unaita ndubu wanamkula, wanakula watoto 40, unafikiri ule ni roho wa Mungu ule? Elisha alitumikisha hasira hapo. Ndo kazi ya manabii, wanakasirika haraka sana. Haraka sana. Hawawezi weza kubeba mizigo. Yaani ukiweka mchungaji nabii, ye wewe atabomoa kanisa muda wa wiki 3. Asanteni sana watoto wa baba. Nafikiri nimeeleza kifupi kuhusu huduma na karama, na hizi lazima ziwe katika kila kanisa la kila mahali, ili kwamba mwili wa Bwana uweze kujengwa. Asanteni sana. Tuungane, tutue pamoja, tusonge mbele katika Injili, tusonge mbele katika neno la Bwana. Na mimi ninawapenda sana, mnajua nyinyi nawapenda. Yaani wewe tu. Hallelujah, glory to God. Bwana wabariki na mchana mwema, usiku mwema, jioni njema, popote pale mlipo. Amani ya Bwana iwe pamoja naye. Naitwa Langi Stany. Kwa heri kwa kuonana kunako majaliwa. Asanteni sana. I love you. Do you love me also? I love you so much. May God bless you. Amen.